Hello, my country people. Hello, everyone. It's your lady here, Bella. On the set today, let me not talk much. Just go straight to the point kwa sababu tunaharakishwa na weather. Weather ni mbaya sana. So on the set today, kuna mtu ametupigia simu and akasema he needs to see us. She, it's a she, she needs to see us. Na alikuwa amepigia Director J and because of this and that amepata emergency mahali, client mwingine amemuita and tungemwacha hivyo, hatungemwacha tumwambia kuje kesho kwa sababu kuna two of us and he can go there and still be here. Hatungemwacha, so we decided to split works. Yeye akaenda huko, mi nikuje huku. So this girl alifanyiwa loyalty test na Director J juzi. Acha nisiongee much. Unaitwa nani?
I'm Mary.
Mary. Mary, how have you been?
I'm good. Oh, si mzuri sana, let me say so.
Yo, Hauko poa sana.
Siko poa sana.
Yeah, Mary, ulikuwa umepiga Director J, but pole, ameenda mahali. Yeah, so imebidi mimi niko attend, singekuacha uende home hivyo. Okay, so you had an issue. Nilikuwa mambo nikuje nikuone. Can you just briefly tell me the issue yenye imefanyika kufanyika kusukuma ndio upigie Director J mkutane muongee?
Yeah, so toka ile siku tulifanyiwa loyalty test. Sasa tunaona venye kulienda, yeye alikuwa anataka kunisikiza hapo on the spot. Like sasa mimi nikaenda nikambembeleza akakataa, akaniambia hata nisiende kwa nyumba, unaona.
Sawa. Kwako ni in au unajua
So I had to call one of my friends nikamwambia kwa hivi na hivi niruhusu leo nikuje, unaona. So yeah, kwa hivyo.
So since that day haukuenda kwa nyumba penye mlikuwa mnaishi,
Ah, sijaienda, acha nisidanganye.
umekuwa wapi?
Kwa beshte yangu fulani.
So hata hakukupatia time ya kwenda kuchukua vitu zako ama kuvaa, kuchange nguo, anything like that, as in tu haukufika kwa nyumba?
Sawa.
Hakutaka kunisikiza kabisa kabisa kabisa.
Itaingia shughuli.
Alini block hata everywhere calls nini.
Aya, light ikipungua, unasema again.
Yeah.
Unaifungua.
So you can't reach him.
Yeah, conversation.
Unakuwa hiyo ni kupungua na mwangalia mbele.
Na nini inaitwaje? Ini platforms, hizi platforms za nini?
Hiyo haileti, kwani imetosha?
Alini block kila mahali.
Instagram, kila mahali.
Kila mahali. Hakuna hata kwa calls, kwa messages.
Lakini tumie hiyo.
Like, yeah, niko tu, niko tu.
Juu ya hizi
Siwezi mfikia. Sasa unaona siwezi enda kwake hivi.
tunaenda hivi, haina shida.
Yeah.
Sawa.
Yeye na hasira zake anaweza nifanyia kitu na mimi nimeenda hapo sasa nitafanya.
Jiamini na kuamini.
So beshte yako ndo amekuhost for these two days.
Yeah, beshte yangu. Sasa mimi nimekaa na beshte yangu.
What? Okay, the main reason ulikuwa unataka tumuite tumwambie nini ama you wanted to talk to him, like what was the main purpose of this?
Sasa unaona mimi siwezi mreach, sasa nilikuwa nataka akuje tuongee, like tukisikizana ni sawa, tukikosa kusikizana ni sawa pia.
Haukutrai kumfikia through beshte zake, vitu kama hizo,
No, sijai. Ni aha.
relatives?
Bado mimi sikuwa nimejuana na relatives wake sana, unaona?
Mm.
Yeah.
Na kwani you are staying together?
Yeah. Si kwa juu kulikuwa na ile issue yeye na his ex-wife hivyo, si alikuwa na mtoi wake, so hao walikuwa wanajuana sana sana kwa, unaona? So mimi hakutake ile haraka haraka like mimi nijulikane kwao, unaona?
Ehe. So bado uko hujajulikana hata brother yake, sister yake bado.
Na kwao sijajulikana. Hajui. Eh.
Wa. Hey. Guys, this is hard. Okay, so you wanted tuongee na yeye, you want to get back together.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nampenda.
But Mary, ulikuwa unapenda Dave. But why did you cheat?
Sa kumcheat ilitokea like after tu nimepata yeye na huyo ex wake wanaongelelea nini nini, si unaona?
Anaongelea ex wake.
Yeah, as in wanaongea vizuri sana, unaona?
Mm.
So pia mimi nikasema ah, sawa. Lakini tena ukiangalia vitu zenye wanaongelelea, unajua watu ni kama bado wako kimoja, unaona?
Mm. Mm.
So mimi nikasema acha pia nami nisikae hivyo kama mjinga. Pia mimi nitafute wangu niongeange naye.
Sasa wakiongea na ex wake as in kwani hizo messages alikuwa ameziweka pia ama walikuwa wanapigiana, as in walikuwa wanaongea aje na ex wake? Cause if I remember that video hakuna mahali nimeona ex wake.
Unajua hadi ukikaa na mtu hivi mkiongea, kuna venye tu yeye akiongea atashindia tu kwa ex wake, unaona?
Mkiongea na yeye.
Yeah, utasikia nilikuwa na huyu ako na mtoto, nilikuwa nampenda nini nini. Yaani hawezi maliza talk bila kumtaja ndani.
Okay, sasa unaona venye unaweka hiyo statement anasema nilikuwa. Asemi anampenda.
Yeah, alikuwa like, lakini hata kitu kilala unasikia cha kwanza ni niongee na baby mama wangu, unaona? So anabidi kwanza wanaongea. Mi niko tu hapo like a phone.
But I think
Hadi hizo message I think he deleted zilikuwa.
oh, but si ati namtetea.
Yeah.
I think mi naweza muelewa cause even me had nishaikuwa kwa situation kaa hiyo yako. But you know he's a man, lazima ongee na mtoto wake. Or will you be comfortable akileta mtoto muishi naye?
Juu sasa mamake lazima naye atakuja, unaona?
Anaweza ishi na wewe na mtoto. Unajua mtoto ndio responsibility, mtoto ni damu yake. Akiwa akileta mtoto then you be there and as amue he's going to take care, cause the reason as to why Peter tu aya, cause the reason as to why anaongea na baby mama, I think because of the kids. Sisi namtetea, naweza sema hiyo ndio inaweza fanya aongee na mtoto. So you ungetaka kucut communication, will you accept akileta mtoto? Then me I think your story inaweza isha cause I think they have the connection because of the baby.
Pia akileta mtoto atakuwa anaongea na mama mtoto. Hiyo ni kitu iko.
Aje?
Mama mtoto lazima apige simu ajue mtoto wake anaendelea aje, unaona?
Wa
So pia hiyo ni ngumu, mimi kwangu siwezi kubalia.
we
Okay, kuongea, ye kuongea na huyo mama mtoto hakuna shida.
eh.
Lakini siwaongelee mtoto tu pekee, unaona? Si kuongelea mambo na mapenzi hapo ndani, waongelea about the child only, hivyo tu.
So see you accepted, okay, akianza kukudate, si ulikuwa unajua kuna mama mwenye ako na mtoto wake, but kitu imefanya ucheze ni ati anaongea na yeye sana kuhusu mapenzi.
Yeah, wanaongea, hey, unacheza mpaka huyo mtoto akilala anaota na yeye. Sasa si hapo bado mapenzi iko.
Unaota na yeye design gani kwani?
Sasa nasikia tu akimuita jina yake. Yeah, sasa tutajua tu. Okay, bado mapenzi iko.
We, hiyo ni kali. Hiyo ni kali. Wa. Okay, so you wanted us tumpigie simu ndio akuje msolve kitu.
Yeah, akija tukisolve itakuwa juu sasa mimi siwezi mreach.
Okay. No, unajua wanasemanga mtu akianza biashara lazima you look at the loss first before angalie profit. Okay, yes, tukimwita akuje. Na venye ako na hasira. Unajua hapa saizi hakuna mwanaume, kungekuwa na director J hapa. Mimi unajua maybe I can defend you, lakini not that venye ulidefendiwa last time. Unajua ni mwanaume. Eh? Let's take the loss first. Akikuja anze vita.
Ataanza kweli, siko sure.
Ati hauko sure. Oh, we are taking the loss, we are taking the negative side nini first. Tuwezi sema tu anaweza kuja anze, huwezi jua ameamka aje leo, ameshinda aje.
Mi kwanza acha akifika ndio tutaona reaction yake. Sasa
We. Ah, lakini hope atakuja poa kwa sababu hapa hakuna mtu wa kukutetea. Naweza kutetea lakini unajua sina hiyo nguvu kama ya mwanaume mwenye naweza kudefend.
hata mimi nitajitetea.
Utajitetea?
Yeah, mimi nitajitetea pia.
Okay, so hiyo job ulikuwa unafanya ilikuwa sometimes na night shift na day.
Yeah.
So you decided to take your doctor.
Sikutake. Like, sasa hata nitasema aje, but sikutake my doctor. Yeah.
Na because leave alone those dramas. You have job, you can stand for yourself, ama you still love that man, you want to stay together with him.
Yeah. Nilikuwa nampenda, unaona? Nampenda, si ati nilikuwa nampenda, nampenda bado.
But if Mary ungekuwa unampenda, you couldn't have done that.
No, like, guy, I don't know how I'll put it, but pia after kuona hizi drama yeye na bibi mama wako wanashinda tu kwa kosi nini nini, si unaona? So pia mimi ndo nilishika mtu at least pia mimi na mimi nisikae kama nimeboeka, unaona? Yeah.
So are you ready to leave this doctor, sacrifice umwache urudie Dave?
Yeah, lakini pia yeye alive huyo baby mama wake. Waongelee tu mtoto.
Leave baby mama wake.
Waongelee tu mtoto.
You know, mi ninge prefer, unaona mkikuja kuishi na mtoto pamoja, I think the nini ingekatika, as in haingekuwa like size. Unajua nienda natafuta mtoto.
Unaweza acha mtoto wako kuja ukae, as in usikie mtoto wako analelewa na mtu mwingine. Wewe unaweza?
I'm telling you nishaiko kwa hii situation, as in kuna wakati nimeweza.
Unaweza? Si rahisi venye unachukulia.
Mi niliacha mtoto wangu na baby daddy wake. Niliacha mtoto wangu na babake. It was all about school. Nikaenda shule. But isn't that easy? Lazima mjulie mtoto hali.
Si rahisi, si rahisi.
Lakini kumbuka that's the mother of the child. Lazima venye wewe ukiweza kuwa na mtoto. As in lazima ukuje, okay, anaweza kujia mtoto. Unaweza ishi na yeye huyo mtoto but you keep nini limits. Useme yeye kani kuna mtoto, akujie mtoto, amkujie like Friday, wakae na yeye weekend, amrudishe Sunday jioni. Hivyo imagine the communication itakuwa, as in itakuwa tu kukujia mtoto weekend, anamrudisha Sunday, hivyo hivyo hivyo. You solve things like that. Me, if it could have been me, wewe, hivyo ndo ningefanya. Wewe unaonaje?
Na kwangu si rahisi.
Imagine it's a must. You accepted him with the baby mama. That is the only way yenye unaweza cut communication.
Hata sina shida na hiyo. Lakini like si waongelee tu mambo ya mtoto, si mambo ya mapenzi. So like wakiongelea mambo ya mapenzi, that means hao watu bado wako kimoja, unaona? Yeah, sasa waongelee tu mambo ya mtoto.
But kuna day nishaisikia Dave akisema ameachana na hiyo familia kabisa.
Hapo naye alidanganya. Wanaongeanga sana hadi brother in law wake wanashindanga kumpigia, unaona? Yeah, sasa hiyo kitu si rahisi hivyo.
What? So we call Dave kuje. Anajua hizi area. Lakini si hapa tu ni karibu na penye mnaishi.
Yeah.
I think it's near penye mlikuwa mnaishi. Lakini umefika huku haraka, kwani unaishi hii area?
Si mi kwa beshte yangu si mbali pia. Yeah.
So but I'm fearing, si ati niko that courage kumuita. Mimi venye niliona alikufanyia. Hadi akaambia director, je, wewe Truke pia wewe enda huko. Okay, acha tutry. Kenye ita happen ni happen tu. But at least usitoke kama hujasaidika. Akuje ajiongee roho yake. Na wewe pia ujiongee roho yako, tujue venye tutafanya. Ama
Yeah, oh. Sawa basi, iko sawa.
but mkisolve vitu, try to solve it in a nila. Ukiona akikuja juu, try kuja chini. Ukiona akiwa juu sana, wewe kuwa chini. Imagine utamdraw as in akiwa hapo juu. Nyinyi wote mkiwa juu mtaenda. Mtaenda by the way. Nyinyi wote mtaenda. But yeye akiwa juu alafu ukuje chini, unajua utamvuta. Pia akuje chini. So try control. Ukiona ako juu sana, try kujicontrol, ukuje chini. Si ni sawa?
Sawa sawa.
Yeah, acha tutry kumuita. Tuone kama atakuja. First sasa sijui kama atakuja. So just accept anything. Akikataa, kubali. Akikubali pia, mashallah, Mwenyezi Mungu utashukuru. Juu hiyo ndo haja ya moyo wako leo. Hope hayuko busy.
Hebu try.
Okay, so thank you guys for watching. Acha nipigie Dave. Akuje tuone kama tunaweza ongea na yeye cause I'm not that courageous kumuita but I'll try my best. I'll try my best to cancel them na tusikie both sides kunaenda aje. Yeah, so I'll call Dave akikuja, then we know what will go on. Hope it will end well. As in venye nataka yeye nimwombe kama mwanamke mwenzangu. So keep the support on, continue subscribing, comment, share the video and like. And every time you in short, every time you watch this video, make sure you leave there the comment, your opinion, as in watch ile kitu yenye una you think of us doing next. It's not that kila comment huwa tunapitia comment, si ati you see that you haven't done what you said in your comment. We always weigh, tuna weigh hizo inaitwaje, hizo nini, hizo words. We weigh them, we see if we do this way, will it work? If we do this way, will it work? So don't say that hatusomi comment yako. We read them, but we weigh this one and this one, which one is heavier, which one will be, as in gani itakuwa itasaidia. Yeah, so acha ni End this video, nipigie Dave. We see akikuja ni sawa. Pia sipokuja we'll just update you and tell you hajakam na we'll know what we'll do next. This is True KTV, One Kenya, One Love.